Siku muhimu sana, siku ya kihistoria. Mama Samia amekumbuka watendaji na kuwanunulia pikipiki, kila mtendaji pikipiki moja moja, kila jumuiya na chama. Ndugu zangu, hiyo ni fahari kubwa sana. Mama amejitolea, amejitahidi, amehakikisha kwamba mpate usafiri. Pale mnapotekeleza majukumu ya kichama, mhakikisha mpate usumbufu wowote ule wa usafiri. Ndugu zangu, vijana wengine mmepata pikipiki hapa, akina mama mmepata pikipiki, akina baba wamepata pikipiki. Nimesikia mmoja hapa anasema kwamba mwanamama ambaye ana mwanaume, je, wanaume wale ambao wanabeba wakina mama wa upinzani wafanyeje? Ndugu zangu, tuwatendee haki akina mama. Akina mama mko vizuri kwa kweli, na akina baba wale wanaobeba wapinzani na wao waangaliwe sana. Ndugu zangu, hizi vyombo ambavyo Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa na mama yetu mpendwa kabisa ambaye hana mfano wa kufananishwa hapa Tanzania, ndugu zangu, niwaombe muende mtunze hivi vyombo, mvitumie vizuri kwa ajili ya kazi ya chama. Ndugu zangu viongozi, mmepata usafiri, mama amejitahidi. Ni zawadi gani ambayo tutampa mama kwa sababu ametendea wema? Najua mna haraka, mnataka muingie majumbani mwenu mapema, walau hata kule vijijini wawaone. Wale ambao walikuwa wanaziona nafasi hazina maana, wazione leo zina maana. Ndugu zangu, nendeni mtumie hivi vyombo kwa uangalifu sana. Pikipiki ni mali ya Chama cha Mapinduzi na msimamizi ni katibu wa kata husika, kwamba katibu wa kata ndio msimamizi wa mali. Mimi katibu wangu alienda akapokea gari, amekuja, mimi natumia gari ya Chama cha Mapinduzi. Na nyie ndugu zangu, mwende, mna wenye viti wenu, mna wenezi, mwendeni mwasaidie wanapokuwa na uhitaji wa usafiri. Ndugu zangu, pikipiki hizi hazihitaji kwenda kufanya kazi ya bodaboda. Hizi pikipiki ni kwa ajili ya kazi za ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kukusaidia wewe kama unaenda kutibiwa na mke wako au na mume wako, ikuwaishe hospitalini ili kusudi urudi kuendelea na majukumu ya kichama. Ndugu zangu, mna haraka, nisiwacheleweshe sana. Asanteni sana.
Pale utakapokwenda vibaya na hiyo pikipiki, katibu wa chama ndiye aliye na mamlaka ya kukukunja, kukurudisha kwenye utaratibu. Mara atakapokuwa anakupa maelekezo, naomba usilete ubishi. Huyo ndiye aliyepewa dhamana hiyo kwa mujibu wa katiba. Namba mbili, ndugu mwenyekiti, baada ya kupewa pikipiki hizo, tumetekeleza matakwa yote na maagizo ya kitaifa na mkoa, kwa maana ya kwamba pikipiki hizi tayari hawa wote leo nawaona hapa wamepitia mafunzo, na mafunzo hayo yametolewa na Chuo cha Maendeleo cha wilaya ya Tarime kilichoko hapa Tarime, kwa kifupi kinaitwa FDC. Mafunzo hayo yameanza tarehe 10, 11 hadi 12 ambapo yamefungwa rasmi. Na katika ufungaji huo tumewashirikisha wabunge waliotoa michango yao mizuri waje wafunge. Kwa bahati mbaya kwa Tarime mjini, Mheshimiwa mbunge alipata matatizo ambayo yalisababisha asiwepo, lakini kwa niaba yake mafunzo yote yamefungwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime vijijini, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara. Ndugu mwenyekiti, kama walivyosema wajumbe wengine, pikipiki hizi zilitakiwa ziwe zimefanyiwa service na ziwe zimelipiwa bima. Kama alivyosema mtangulizi hapa Mheshimiwa mbunge, bima zote zimelipwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amelipia pikipiki zote Tanzania na zikiwepo za wilaya. Imemwagwa oili kwa maelekezo ya kitaifa yalivyo kwamba zisiendeshwe bila oili, na tayari tumetenga shilingi 10,000 zilizochangwa na hawa Wa watumiaji kwa maana ya makatibu wa CCM wa kata na jumuiya zake, kila pikipiki itapata lita 3 ya pikipiki na wanaanza safari kuelekea kwenye majumba yao, na mafuta hayo yatajazwa kwenye sheli ya Mheshimiwa K pale. Kwa hiyo ukitoka hapa unaenda straight kwenye sheli pale, K atakuwa ameweka utaratibu wa namna ya kujaziwa mafuta yenye thamani ya shilingi 10,000. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, tumekwisha wapa tahadhari kama walivyokwisha sema wabunge, walivyokwisha sema wajumbe wa kamati ya siasa kwa tahadhari walioitoa. Tunaongezea kusema yafuatayo. Kuna baadhi ya viongozi wa jumuiya huko nyuma walikuwa hawafanyi kazi, na wengine walikuwa wamekwisha hama kata zao, na wengine walikuwa ni jeuri, hawajawahi kufanya vikao tangu uchaguzi ukamilike, na wala hawajui namna ya kufanya kazi zao pamoja na maelekezo kadhaa. Na hata pale wanapoelekezwa na viongozi wao wa juu yao, kwa maana ya makatibu kata wao, hawakuweza kushughulika na jambo lolote. Hakuna aina yoyote ya muhtasari. Kata hizo tumesema kamati ya siasa kwa mamlaka iliyopewa na katiba itawasimamisha uongozi mpaka pale itakapokuwa tumejiridhisha, na pikipiki zao zitabaki hapa ofisini mpaka utaratibu mzima utakapokuwa umemalizika. Haya maneno sio ya kwangu, ni maneno ya kamati ya siasa ya wilaya. Na kata hizo naomba nizitaje. Kata ya Pemba, jumuiya ya wazazi pikipiki yao itabaki hapa. Kata ya Kiore pikipiki yao itabaki hapa kwa jumuiya ya umoja wa vijana. Kata ya Sirari, jumuiya ya wazazi pikipiki yao itabaki hapa. Nyasincha, umoja wa vijana pikipiki yao itabaki hapa, jumuiya husika zifuate zishughulikie. Kata ya Itirio, wazazi na vijana pikipiki zao zitabaki hapa. Na kata ya Bomani, wazazi pikipiki yao itabaki hapa. Wengine waliobakia watakabidhiwa pikipiki. Kuna baadhi ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi wakati wa kutoa mafunzo ya uendeshaji na usalama barabarani hawakushiriki viongozi hao kwenye mafunzo. Badala yake walituma wawakilishi wao, na pengine hata hapa wako wawakilishi ambao watapewa nini, wamekuja kuchukua pikipiki kwa niaba ya wenzao. Sasa maelekezo ni kama ifuatavyo. Pikipiki hizo atakabidhiwa katibu wa jumuiya wa ngazi husika na ambaye pia amepewa mafunzo. Marafiki, lakini marafiki zenu hao mlionao wanaokufanya umeremete, upendeze, hana itikadi ya Chama cha Mapinduzi, ni kiongozi wa Chadema, ni mwanachama wa chama cha Chadema. Sasa tahadhari unayopewa ni marufuku mwanachama huyo wa chama kingine kumkuta anaendesha pikipiki ya CCM. CCM oye! Sasa uchague kuanzia leo, unaenda kumbadilisha arudi CCM na kwenye mkutano wa hadhara, au unaenda kuvunja ndoa leo? CCM oye! Unaenda kuvunja ndoa leo au unaenda kumbadilisha umlete kwa Ngicho kuthibitisha kwamba kuanzia leo amebadilika, amerudi wapi? CCM. Tukibaini huyu aliyepanda anayeiendesha ni mwanachama, sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, rafiki yangu, unaingia hatarini wewe na nafasi yako, na pikipiki utanyang'anywa, itarudi hapa CCM.
Mkono, mnapunga mkono, Mama Samia apewe maua yake. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mbunge, wajumbe wa kamati ya siasa, ndugu zangu makatibu wote, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hapo vipi? Nampongeza kwa juhudi kubwa anazoendelea kuzifanya katika chama chetu. Ameanza na anaendelea na kazi, hajatuaibisha, anaendelea kutuheshimisha. Piga vigelegele kwa Mama Samia. Tunampelekea salamu nyingi sana Mama Samia.
Samia kwa kumshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye chama chetu. Ameonyesha upendo wa dhati kwamba anakitumikia chama lakini na serikali. Na sisi wanamkoa wa Mara kupitia wilaya ya Tarime, mimi niseme tunampongeza na tunamshukuru sana kwa pikipiki hizi alizozitoa kwa ajili ya watendaji wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya na chama. Tupige vigelegele sana. Kubwa zaidi tunaloweza kumwambia Dr. Samia ni kuhakikisha tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi kwa kishindo. Tunaelekea serikali za mitaa, tumepewa pikipiki za kazi ya chama, twende tukafanye kazi ya chama. Hapo vipi? Vipi?
Hapo sawa.
Rai yangu kwenu ni kwenda kuzitunza pikipiki hizi ili kusudi ziweze kuwasaidia katika kutekeleza kazi za chama. Twende tukafanye kile ambacho tumeambiwa. Lakini pia niendelee kuwaomba ndugu zangu, hiki ni chombo cha moto. Twende tukakitumie kwa umakini na umahiri mkubwa ili kisiende kutudhuru kwenye familia zetu. Tukitumia vizuri tutaona manufaa ya pikipiki hizi. Sisi Chama cha Mapinduzi.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, Comrade Daud Mao Ngicho, wajumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wa sekretarieti ya wilaya hii, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, kila mtu kwa nafasi yake. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti, mimi nataka tunasalimia viongozi wenzangu hapa kwa namna moja. Jambo la kwanza, mtakubaliana mimi kwamba tumekuwa na wenyeviti wa chama taifa wengi na wazuri. Kila kitabu na zama zake. Ukienda kwenye historia ya Chama cha Mapinduzi, haijawahi kutokea mwenyekiti wa chama na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais kununua pikipiki kwenye ngazi ya kata. Piga makofi kwa Mama Samia. Tunaamini Mheshimiwa mwenyekiti, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa magari kwenye mikoa yote, ametoa magari kwenye wilaya zote, ametoa gari jipya, ametoa pikipiki kwenye kata kwa makatibu, kwa maana ya chama ngazi ya kata na jumuiya zote tatu za chama. Tunaamini tukipeleka maombi sasa, waangalie wenye viti wa kata zote Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, aangalie pia na wenezi, na Mungu akimjalia tunamwongeza mingine mitano ili miaka mingine ijayo aangalie pia hata na matawi. Au vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Ili kazi ya chama iendelee kufanyika. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, hiki pikipiki zimekuja hapa kimkakati. Utafurahia kupokea sana sasa hivi. Ni mpya, zinameremeta, zina rangi ya kijani. Matarajio ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya mwenyekiti wa chama mkoa ndugu Chandi, matarajio ya Comrade Ngicho ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mbweha wanabweka huko. Mkifika kwenye kata zenu, pelekeni salamu kwamba mwaka huu wilaya ya Tarime hatuachi kitongoji, hatuachi mtaa, hatuachi kijiji, hatuachi hata mjumbe mmoja. Tunafagia nyumba yote ilikuwa kijani, hata sisimizi hataonekana. Na mwanzo mzuri ni huu, Mama Samia ameshakupa nguvu. Umepata kitendea kazi. Ukiitwa kwenye tawi, chapa mara moja. Ukiitwa kwa makao makuu ya wilaya, chapa mara moja. Kuna shida kwenye jumuiya, fasta unafika na kutoa suluhisho. La mwisho, kama Mheshimiwa Rais ametoa nguvu hii, na kwa taarifa yenu, Rais amelipia pikipiki zote nchi nzima bima za pikipiki. Piga makofi kwa Mama Samia. Wilaya ya Tarime ilikuwa tupige hapa chini wabunge wote sio chini ya milioni 16. Lakini nchi nzima akasema ametoa pikipiki, hataki shida ya bima. Na sisi wabunge na madiwani na viongozi tumechangia kidogo. Maana yake ni kwamba zile kelele kelele ambazo umeanza kusikia hapa Tarime, waambie tumejipanga vizuri. Hii kamati ya siasa imejifungia hapa tangu asubuhi. Kila mtu angalie saa yake. Saa ngapi sasa hivi? Saa 11, si ndio? Tumekuja hapa tangu saa 3 asubuhi. Alafu tuone mtu anarukaruka hapo mtaani ambaye sio CCM. Ustaarabu hatutakuwa nao sisi.
Usalama utafanyaje? Tunataka ushindi. Iwe mtu analia, iwe anacheka, ni nini? Tunaanzia serikali za mitaa na mwaka 2025 tunaanza na Mheshimiwa Rais suti. Ukija mkoa wa Mabunge suti, madiwani suti. Hapo vipi? Mnaweza? Mko tayari? Hebu onyesha. Na watu wa mjini niwaambie, unaanza kusafisha nyumba kuanzia sebuleni, uongo? Na sebuleni ya Tarime ni wapi? Ni hapa mjini, si ndio? Watu wa mjini msete mbambamba. Sisi vijijini tumejipanga. Hapa tunamtaka Mkogoti. Iwe mvua iwe nini? Kule vijijini mnajua nani yupo? Nani yupo kijijini? Vijijini mpo? Mpo tayari? Mpo tayari? Hii ngoma atume mtoto sokoni. Seme siseme? Nimeona clip juzi. Mwenyekiti niseme kidogo. Nimeona clip juzi. Nimekaiangalia, anasema bwana mdogo anacheka. Unajua mdogo amesha kufeli hata shule, cheti cha mdogo wake. Yule anaitwa Wegesa Suguta, sio John Heche. John Heche cheti cha ndugu yake alifeli shule, akarudia hapa Bunda chuo. Wewe kweli? Alafu siasa nimemfundisha. Sasa nasema hivi, kinyago kile nimechonga mwenyewe. Utaratibu wa sasa nitakuwa naondoa palipo na jicho naweka mkono, kwenye mguu naweka kichwa, kwenye tumbo naweka mgongo. Hapo vipi? Hapo vipi? Tunazo sababu za kushinda, tunazo nguvu za kushinda, tunazo nguvu za kushinda. Na wale ni wale wale walikuwa mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu na mwaka kesho. Hapa tupo sana, na mpango wa kuachia majimbo haya haupo, watafute kazi ya kufanya. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Justin Manga, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Nkende. Kwa kweli zoezi hili ambalo leo limefanyika, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine zote na chama, tunampongeza na kumshukuru Rais kwa hatua hii, kwani ni miaka mingi sana hakuna rais aliyewahi kukumbuka jumuiya ya wazazi wala vijana wala UWT wala chama katika ngazi ya kata. Kwa kweli tunamshukuru sana rais sana sana, na tunamuombea na tunamwahidi tuko nyuma yake na tutaendelea kumpigania. 2025 tuna imani tutamrudisha Mama Samia. Tumeahidi kabisa kuzitumia pikipiki hizi kwa matumizi ambayo ni mazuri. Moja kabisa tumepata mafunzo ambayo kabisa chuo cha ufundi FDC wataalamu wamekuja wakufunzi, tumepata mafunzo hayo ndani ya siku 3 na tumeelekezwa namna ya kutumia vyombo hivi barabarani. Tuna imani kabisa tutazingatia sheria za barabarani na tuna imani tutaendelea kuvitumia kwa matumizi na shughuli za chama.
Kwa majina naitwa Christina Morono, ni katibu wa UWT kata ya Sirari. Ujio wa pikipiki hizi nimefurahi sana, ninampongeza sana Mheshimiwa Rais. Kitu ninachoahidi, nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha serikali za mitaa chama kinashika dola na uchaguzi mkuu kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Nashukuru sana kwa niaba ya nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka sisi watendaji wa chini wa chama. Kwa niaba ya makatibu wa UWT, naahidi tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha chama kinashika dola kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Mimi wito wangu kwa makatibu wenzangu, ninaomba wazitumie kwa matumizi yaliyolengwa, hasa kutafuta wanachama wapya. Unapoenda kusajili wanachama wapya, tumie hii pikipiki kama usafiri uweze kukufikisha eneo husika, uweze kufanya kazi za chama. Pia katika kutembelea matawi tuweze kufika kwa wakati.